Corona kumekuwa na taarifa nyingi sana za kupinga taarifa za serikali, lakini wanaosema mimi naona kwamba kuna mambo yao wameshindwa kufanya makubwa. Na juzi wabunge wa upinzani walikuwa hapa wakawa na maelekezo wasiingie bungeni siku 14. Wengine wakaingia, wengine wakawa wanavaa buibui, mimi na majina yao hapa listi, wengine wamelipa faini. Mgawanyiko umekuwa mkubwa sana kule Chadema. Na wengine umesikia kina Zitto anaongea huko kwenye mitandao na nini, anatoa takwimu. Ni jambo tu la ajabu kwamba rais wa nchi anahutubia taifa, anatoa maelekezo, alafu anaibuka mtu tu kwa kofia chama cha siasa, naye anahutubia taifa. Sisi tuna mataifa mangapi hapa? Mimi nashangaa sana. Na watu wengine wana bahati bahati sana, unajua Mheshimiwa Rais na viongozi wanatulia tu, lakini kimsingi ukienda extreme point unaweza kuwa very harsh kwa watu na watu wengine wanaweza sikuelewa sana. Hatuwezi kuwa na viongozi wengi wa nchi hii. Tuna rais mmoja tu ndio aliyechaguliwa na Watanzania, ndio amiri jeshi mkuu, kiongozi mkuu wa serikali, ndio anatamkwa na katiba. Hii habari ya vyama vya siasa, mtu anakaa tu mtaani anatoa maelekezo, na bahati mbaya watu wengine wanataka kusikiliza hizo story, kusema hapana, sio sawa sawa. Lakini niliona pia baadhi ya wabunge hapo katikati wamedeclare kwamba watatoka Chadema, wengine watakuja CCM, wengine wataenda ni Sera Mageuzi, na wameanza kuzunguka huku madiwani kwa maelfu. Lakini nikaona Lijualikali amezungumza, ameshambuliwa sana Lijualikali. Nimeona hata kina Lissu ameandika, nimeona wameandika andika kina Esther Bulaya. Sasa nitaomba mnivumilie nipite kidogo. Nimesema hili nimesema kwa sababu nafahamu mambo, niseme kitu kidogo. Na bahati mbaya tukisema Mbowe hajibu. Anatuma vibaraka wake na kumjibu. Zungumza mambo hapa ambayo na watu hapo nitawataja wenye taarifa za kutosha wanaweza wakatoa ushahidi kwa Watanzania. Miongoni mwa watu ambao ninafahamu ni pamoja na Lijualikali. Nimeona kijana mmoja wa kanda, hata alikuwa ni mwanachama tu wa kawaida wa Chadema. Mimi nimeenda Mlimba, nimeenda Kilombero ikiwa wilaya moja wakati wa marehemu Rejia Mtema, alikuwa mbunge wa viti maalum hapa. Ndio wakati huo Lijualikali anagombea udiwani. So kijana anasema kwamba alienda kufanya kazi kwa kumtengeneza Lijualikali, mimi simjui. Lakini mimi nimeongoza operation Kilombero nzima, Morogoro nzima, majimbo 11. Na document nazo. Lakini Lijualikali alikuwa anagombea udiwani pale. Sasa kwa sababu Lijualikali hakuwa mtumishi wa Chadema, alikuwa tu mwanachama, akaja akawa diwani, baadaye akawa mbunge. Inawezekana pia hiyo kawa hana information nyingi. Lakini mimi nilikuwa mtu wa sera na utafiti wa Chadema. Kwa mimi ndo nilifanya utafiti wa majimbo yote nchi nzima. Jimbo gani Chadema inaweza kushinda, jimbo gani inaweza kushinda. Tukaipa majina. Tulikuwa na red, tulikuwa na blue, tulikuwa na green, tulikuwa na dust, aina nne. Kwa hiyo tunapanga huyu mgombea huyu anaweza akashinda, huyu anaweza asishinde, na tulikuwa tunagawa hata fedha kuwasaidia, kuwa support kulingana na namna wanaweza kushinda. Lakini kisayansi, political science ya kawaida, ukisema Lijualikali hana nguvu Kilombero, sio kweli. Na ndio maana kwa nini aliteuliwa yeye agombea udiwani, sio kwa wengi kama watu 10? Kwa nini ulimchukua yeye? Alikuwa na sifa. Kwa sababu kwenye siasa ukitaka kushinda uchaguzi 30%, asilimia 30 ya mgombea mzuri. Yaani ukichagua unapoenda kuteua kama mwaka ni mwaka wa uchaguzi 2020. Yaani ukiteua mgombea ambaye ana nguvu, ana ushawishi, anakubalika, chama cha siasa kilichomteua huyu mgombea ambaye ana sifa, unahesabu tayari asilimia 30 umeshashinda. Asilimia kampeni ni asilimia 10 tu. Chama cha siasa kinachokubalika asilimia zingine 20. Tayari 30, 20, 50, asilimia 10 ya kampeni umebaki na asilimia ngapi? 30, sio? Sasa nakuja mikakati ya kampeni. Kwa sababu fedha inachangia kama asilimia 5 tu, asilimia 5 mpaka asilimia 10 kwenye kampeni fedha. Lakini mgombea mzuri ni cha kwanza. Chama cha siasa unagombea chama gani? Kina mtandao kiasi gani? Viongozi wa haiba ya viongozi wao ikoje? Una ajenda gani kwenye uchaguzi? Zipi? Mobile campaign, halali, mikutano ya hadhara au nini? Unatumia waandishi wa habari kufanya kitu gani? Ndio vitu vinafanyika pale. Sasa katika nchi mtu ambaye amebahatika kukaa kwenye siasa muda mrefu lakini ni tapeli wa kisiasa ni mtu anaitwa Mbowe. Kama kuna mtu amebahatika nchi hii kukaa kwa muda mrefu lakini ni tapeli wa kisiasa na alipaswa afungwe kwenye ile timu ya wahini wa uchumi ni Mbowe. Lakini Mungu wake ni mkubwa sana. Sasa kuna issue ya matumizi mabaya ya fedha. Mwaka 2014 Mbowe alileta kampuni inaitwa Trip.
Kutoka Marekani. Akachukua kampuni kutoka Marekani, akasema hawa watafanya utafiti wa kufanya fundraising ya kupata fedha za kutosha ili Chadema ifanyie kampeni. Nazungumza mwaka 2014 kuelekea mwaka 2015. Kwa hiyo hii kampuni ililipwa shilingi milioni 500. Tafiti waendee utaratibu wafanye fundraising ambayo itasaidia mgombea urais, madiwani, wabunge. Na Mbowe alienda South Africa, alienda Nigeria na baadaye alienda Marekani. Fedha zilipwa 500 keshi. Napozungumza aje hapa mtu wa Chadema atuambie hizi fedha milioni 500 ambazo zililipwa na Mbowe kwenye kampuni hiyo ya Triple waliraise kiasi gani na ziliingia kwenye akaunti gani, zilimsaidia mgombea gani wa Chadema mwaka 2015? You cannot find that information. Haipo kwenye vitabu vya Chadema. Haipo. Tunaomba katibu mkuu kina Dr. Slaa waulizwe. Tunao kina Dr. Mashinji waulizwe. Tunao kina Anton Mkoma alikuwa mkurugenzi wa fedha miaka 13 Chadema waulizwe. Hii hoja haijawahi kujibiwa. Hoja ya pili, Mbowe walikutana kina Gwajima, mzee mchungaji Gwajima. Wamekutana na Gwajima na Dr. Slaa. Gwajima akaleta wafadhili kutoka Japan. Wakasema hawa watatoa magari kwa wagombea na PA system, vyombo vya kampeni vya matangazo. Na wabunge walikuwa wanapewa vifaa hivyo wafanye kampeni. Kwa hiyo ukishinda ubunge unakatwa fedha kama milioni 20 hivi, unakuwa unakabidhiwa hiyo gari na PA moja kwa moja. Ukishindwa unaoziwa kama asset ya kwako binafsi. Huo ndio mpango ulikopo na ikafanyika hivyo. Lakini wakasema atatoa magari. Wakaleta magari matatu. Kuna gari ya Prado ambayo ukienda Chadema pale wanatumia Bavicha. Huyu mwenyekiti wa vijana wa Chadema anatumia hii gari, Bavicha anatumia. Kuna Land Cruiser ambayo inatumiwa na Bawacha Halima Mdee. Alafu kuna Land Cruiser nyingine ambayo inatumika kwa mambo ya utawala. Bwana Rutembeka, mkurugenzi wa fedha wa Chadema sasa hivi, anatumia gari. Magari matatu yalikuja kama advanced party ya magari ya kutoa. Mbowe akasema akipewa magari kuna shida ya makodi kodi mengi na mzunguko na nini na wakati wa kampeni hata. Kwa hiyo fanya nini? Apewe fedha keshi. Kwa hiyo alipewa fedha dola 270,000 na Wajapani. Hapa anaweza kuulizwa mchungaji Gwajima, anaweza kaulizwa Dr. Slaa yupo anapatikana, Komu na watu wengine. Pata Mbowe. Sasa waulize Chadema, hizi fedha ziliingia kwenye akaunti gani? Kwenye vitabu gani? Maana unazungumza milioni kama 600 mpaka 700 hivi ukifanya calculation. Waulize hizi hela zipo kwenye, unaweza ukazisoma kwenye kitabu gani cha Chadema na zilifanya kazi gani? Watu walimuona anakimbia hapa na helikopta mwaka 2015. Inaitwa Caravan, rekodi yeye binafsi. Michango yote ambayo watu wanachangiwa wagombea udiwani wa Chadema, wabunge, mgombea urais. Mbowe alichukua zile fedha, akakodi helikopta, akazunguka, anaweza akawa anapiga anazurura tu, anaweza kaja hapa Dodoma, akaenda Dar es Salaam, akaenda Moshi, akaenda Hai, mpaka uchaguzi unaisha. Na ndio maana haya madeni ya kukodi helikopta alikuja akaingia Chadema pale haijulikani. Ndio maana Chadema ikapata hati chafu mwaka 2016 na 2017. Yaani watu wanataka vijana wagombee ambao hawana fedha, unasema unawasaidia, unachangisha fedha kwa majina yao, alafu fedha hazionekani. Hii na yenyewe ipo pale. Tukio Mwanza alikuja na hoja kwenye baraza kuu, maelezo ya mdomo kwamba mimi wakati wa kampeni nimekopesha chama shilingi bilioni 2. Kwa mdomo tu. Ameshawapanga wajumbe wa kamati kuu, wamekuja wamepigwa posho. Watu wanauliza, tulikuwa na timu ya kampeni ambayo ni viongozi wapo. Hivi hawa akina Komu, akina Benson Mramba, akina Malima, akina Mchele, ambayo ilikuwa ni timu ya kuratibu fedha za kampeni, hawa hivi walikukopesha kwa mkataba gani hizi fedha? Risiti iko wapi? Unaweza ukatoa fedha shilingi bilioni 2 bila maandishi kweli? Unakopesha chama? Inawezekanaje? Walipohoji mpaka leo. Akasema fedha, wakamuuliza fedha ulipataje? Nimeuza mali zangu. Umeuza mali zako uliuza wapi? Mali zako zipi? Ziko wapi? Tuonyeshe nyumba uliouza, gari na kitu kingine. Hakuna mpaka leo. Kwa fedha ilienda wakanegotiate, umekosha fedha kwanza, akasema amekopesha chama shilingi bilioni 2. Lakini waliponegotiate zikashuka mpaka milioni 700. Hizi akakubali.
Unajua hizi fedha akaingia mkataba tangu mwaka 2016, kila mwezi analipa milioni 50 mpaka tunapozungumza hapa. Kwa kila ruzuku kiingia, yeye milioni 50 za kwake zipo pale. Kwa hata asipokuja bungeni, hata rais alipo milioni 50 kwa mwezi. Sasa ndio maana nasema hana bei, kwa sababu kwa mazingira yaliyotengeneza Chadema pale, mtu anapewa milioni 50 haina kodi. Yaani zikiingia ruzuku yeye za kwake milioni 50 hazilipi kodi hizo, anazo kila mwezi, yupo guaranteed. Kwa nini hangaike hapa bungeni kwa kulipa 220,000 kwa sitting per diem 120,000? Hajai kwenda ziara yote ya viongozi. Sio kuona ambao ameenda ziara kama bunge wengine. Kwa sababu bunge si kuja kupata posho hapa. Ubunge ni kusaidia nchi yako, kwenda kwenye vikao vya maamuzi, kufanya ziara, kuona nchi ikoje. Kisha kumuona Mbowe, kamati ya bunge inafanya ziara kaenda wapi? Yeye target yake ni pesa, ameshazipata kupitia mikataba ambayo imeingia pale Chadema. Anazo hizi. Na hili ni jambo moja ambalo linahuzunisha sana viongozi wa Chadema, wabunge, wajumbe wa kamati kuu wengine wanaondoka kwa sababu wanaona kwamba tunatoka jasho sana, lakini mwenzetu anakula mno. Haya mambo ambayo kesho ukimuuliza hawezi kusema. Hawezi kusema. Lakini vile vile kule sisi tulipokuwa Chadema tulipanga kila mwezi tunapeleka shilingi 100,000 kwenye jimbo, majimbo yote nchi nzima yaliyoshinda ubunge na ambao hawana ubunge, ili fedha ziwasaidie viongozi kuendesha chama kwenye ngazi ya chini. Viongozi wakitaka kufanya ziara kwenye kata, wakitaka kutafuta makaratasi, kupata hata usafiri, kila jimbo ilikuwa 100,000. Huu ni uongozi ambao ulipita. Huu mpango wote ulishaondolewa. Hakuna fedha kwenda kwenye majimbo. Wakurugenzi wamepandishwa fedha mishahara mpaka milioni 4, wanakopeshwa mpaka milioni 70 zinatumika. Hakuna mtu anadai. Ruzuku pale makao makuu sasa hivi fedha hazipo. Mimi nilizungumza wakati fulani wakasema mimi nachuki na bwana. Alikuja na hoja inaitwa Chadema ni msingi, akatengeneza yeye kutoka makao makuu, akasambaza watu nchi nzima wanalipo posho. Na mimi alituma watu wakaja Ukonga pale kutengeneza chama ili nishughulikiwe mimi Ukonga. Alitumia fedha zaidi ya milioni 300 Ukonga peke yake. Sasa niulize hapa maswali. Ukichukua ruzuku ya Chadema ambayo wanalipa milioni 326 ukapiga kwa miezi